Tufanye bidii. Kwa hayo mengi ningesema asanteni, na ningependa tusimame sote tumkaribishe mheshimiwa atupatie mawaidha yake.
Makofi mengi kabisa mazuri.
Karibu mheshimiwa ndugu yangu.
Mwĩai ataĩwe. Mwĩai ni museo na mavinda onthe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Amen. Wakati nilikuwa tunapanga hii shughuli ya kuja NJUKINI, sikuwa najua mtanipokea vile mmenipokea. Jamani, watu wa Mungu, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Yaani sijui nilifanyia Mungu nini kunipa upendo ambao mnaendelea kunipenda. Kila siku naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Hali ni ngumu sana wapendwa, hali ni ngumu sana, lakini mimi naendelea tu kuomba Mwenyezi Mungu, yule Mungu ambaye alikumbuka Bwire, yule ambaye alinitoa kutoka kuwa mvuvi kule Jipe, akanisaidia nikawa wakili, huyo Mungu ambaye alinipa kibali leo kuwa mbunge wenyu, huyo Mungu ambaye anainua watu, jamani, huyo Mungu awakumbuke na awasaidie katika hali zenyu, na haswa kwa ajili ya hao watoto. Yaani leo ningekuwa najua kuomba, ningepiga magoti hapa niombe. Kama Mungu angenipatia kibali cha kutoa baraka, kama angenipatia utajiri wa kukimu shida zenyu zote, leo kila mtu angetoka na baraka yake hapa. Sijui nisemeje, lakini Mwenyezi Mungu awabariki na aendelee kujitukuza katika maisha. Wapendwa, mimi nimekuja tu kwa machache. La kwanza ni kutoa shukrani zangu za dhati kwa kunipendelea kuwa mbunge wenu. Si kawaida wapendwa, si kawaida. Vita vilikuwa vingi, majina yalikuwa mengi, lakini Mungu wa mbinguni ilimpendeza kwamba wakati huu Bwire ndio awe mbunge. Na mimi nimekuja mbele yenu kuambia, kwa sababu mlinipendelea. Nyinyi hamjui kile ambacho mlifanya katika maisha yenu, katika maisha yangu. Mlinipatia heshima wakati sikuwa nastahili kupata hiyo heshima. Kwa sababu mlinipendelea wapendwa, nimemwahidi na nikaweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kwamba nitawatumikia nikiwa nimewapigia magoti. Nitacheka na nyinyi wakati wa sherehe na nitalia na nyinyi wakati wa shida, lakini zaidi ya yote nitabeba shida zenyu kwa migongo yangu. Wapendwa, leo nimekuja na nimeomba kwa heshima tuongee swala la elimu. Biblia yasema katika kitabu cha Mithali, shikilia sana elimu, mkamate, usimwache, maana yeye ni uzima wako. Wapendwa, wengine wetu tukija hapa tukiwaelezea umuhimu wa elimu ni kwa sababu tumeona matunda ya elimu. Tulikuwa tunatembea bila viatu. Nakumbuka nikiambia watu kwamba asubuhi ilikuwa mzazi haezi pata sukari na majani. Ilikuwa uamke, uwashe jiko, ukarange sukari, uweke maji. Unajua unakaranga mpaka inakuwa nyeusi, unaweka maji, unakunywa chai, unaenda shule. Lakini ona huyu Mungu Langu leo ni kuwapatia matumaini. Inaweza kuwa unafanya, unaona mbele giza, ukiangalia nyuma giza, ukiangalia kando giza, lakini kuwa na matumaini. Endelea kusomesha, usichoke, somesha tu. Nawaomba kwa heshima, nawaomba kwa unyenyekevu kabisa. Jamani, tushikilie elimu. Mimi nimeona mahali elimu inaweza fikisha mtu. Sijui ningekuwa najua kuongea Kikamba leo ningeongea. Hata iwe. Hapo ndo mwisho. Yaani wapendwa, yaani zile shida ambazo unapitia, suluhu peke yake ni kusomesha hawa watoto. Na mimi nakwambia kitu kimoja, shamba zinaisha, kazi kuna retire, ng'ombe huisha, lakini kama kuna kitu ambacho hakiwezi toka ni elimu, wapendwa. Naambiaga watu kitu kimoja, muende juu, mrudi chini, muende mbele, mrudi nyuma. Kama kuna kitu huwezi toa kwa Bwire ni shahada ya usheria. Lakini uheshimiwa utaisha siku moja, wapendwa, si ni kweli? Lakini sheria ndani yangu hauwezi ichukua. Hata siku ya kifo changu nitaandikwa kwamba mimi ni wakili. Na kwa sababu ya hiyo, jamani, simnisaidie tu, hiyo tundo langu naomba nishikeni mkono tu kwa ajili ya hawa watoto hawa peke yake. Yaani Taveta, kile kitu ambacho kinafaa kituunganishe wote ni elimu. Tuongee kwa umoja kwa sababu ya elimu. Na ndio maana nimesikia vibaya mwalimu, mimi nimekaa hapa Taveta siku nzima, siku zote sijawahi jua kuna shida ya vitabu NJUKINI. Yaani hata ungeniambia, yaani vile umeniambia saa hizi mwalimu, andika hiyo listi yako yote, andika listi yako yote, niandikie, alafu uniambie kama nitashindwa kukuletea vitabu. Wapendwa wa NJUKINI, jamani, niliona kuna shida Taveta ya kuchapisha mitihani, na tuliketi na hao walimu wakuu wakasema ndo mtoto Taveta afanye mtihani ni lazima hiyo mitihani iagizwe kutoka Mombasa, na ni lazima mzazi alipe shilingi 50 ama shilingi 100. Sasa tumesema hiyo shida ya mitihani imeisha kabisa, na tumesema yani, ili watoto wetu wasiwe wazembe wakati wa likizo, wiki ya kwanza ya shule kufunguliwa mtihani, na Bwire anaenda kuleta zawadi kwa wale watoto wote ambao wanafanya vizuri. Tukienda tukifika katikati ya tamu, mtihani, mwisho wa tamu, mtihani. I want watoto wetu wafanye mitihani. La pili, sina kingi wapendwa, lakini nimesema nitatembea katika kila shule kwa ajili ya kutia watoto wetu moyo. Tutawapatia vitabu na tutawapatia baskeli kila tamu kwa mtoto ambaye atafanya vizuri. Na saa hizi tunaenda kufanya mtihani mmoja Taveta nzima. Hamjui zawadi itakuwa nini, labda ile pikipiki unatafuta itapatwa kupitia kwa mtoto wako.
Sasa hebu niambie wazazi, uliza mfanyikazi yote wa serikali, hata director wa education, kama kuna mgao wowote wa serikali wa kununua baskeli. Hakuna. Hakuna mgao ambao umekuja ambao nimepewa wa kununua chakula ama vile vitabu ambavyo nafanya. Ninajinyima ninunue baskeli, nijue kwamba yule mtoto mwingine ambaye hafanyi vizuri akiona mwenzake anatembesha baskeli atajitia pia yeye bidii. Sasa wazazi, mitihani ni bure, mitihani ni bure. Kidogo kidogo kile Mwenyezi Mungu amenibariki na chenyewe natafuta vimahindi, umesikia nimeleta gunia 20 na mimi ninataka mwalimu tena bado naenda kujisukuma sukuma, nitaleta ingine. Haya, vitabu ndio hivi tumevileta hapa, baskeli ndio hizi kwa ajili ya kutia watoto wetu moyo. Basari hii shule ya Njukini hii tulileta shilingi 960,000. Mimi nataka kuwaambia kama mkubwa wenu, unaona hii gate hii, hii gate ya Njukini Secondary hii, hii gate hii, ile siku utatoa hiyo uniform, hiyo uniform itatoka uniform, alafu ukanyage pale nje, ndio utajua uzito wa maisha. Unajua mimi nilisoma secondary. I was in secondary. Niliingia secondary mwaka 2002 na mwaka 2005 nilikuwa ninatoka. Huyu chairman wenyu, mwenyekiti wa BOM ni Samutie, alikuwa mwalimu wangu wa geography Kenyatta High School. Lakini nakaaga nawaangalia nyinyi na saa zingine nawasikitikia. Wapendwa, hapa nje ni kugumu. Hapa nje hapa hivi. Si nje, yani nje ya hii gate tu hii. Wapendwa, hapa nje ni kugumu. Lakini sisi tunawaelezea, wengine wenyu wanaona sisi ni wajinga. Tunakuja tunawabembeleza, tunawaletea vitabu, tunawatafutia chakula, tunawaletea basari, tunang'ang'ana haya yote, lakini bado kuna wengine hawachukulii muhimu yale ambayo tunayafanya. Jamani, mwenye sikio na afanyeje? Jamani, mwenye macho na afanyaje? Tulikuwa na watu kama wengine kama wenu, wakati tukisoma walikuwa wanaona ni upuzi. Wakati tulikuwa tunang'ang'ana na tuition wanaona ni upumbavu. Si ukutana nao hapa nje. Na ule ushuhuda ambao nawaambia saa hizi kwa wale 34 ambao wanatoka mwezi wa 10, mtatukuta hapa nje. Hapa nje hapa hivi. Sasa si uamue. Pia nikiwaambia nje tuition wakati shule zimefungwa, watu wale wa form 4 si mtakuja? Si mtakuja? Hebu nione wale wa form 4 ambao wanataka kuja tuition. Haya, hebu nione wale wa form 4 ambao hawataki kwenda tuition. Wale wa form 4 ambao hawataki kwenda tuition ni kina nani? Walimu si mmeona? Wote wamesema wanataka kuja tuition. Mimi nataka kuacha kwenu shilingi 40,000 saa hizi. Yule district master yuko wapi? Wacha mwalimu mkuu akae pale. Yule leta hiyo 40,000 hapo. Yule district master yuko wapi? Yule ambaye yuko in charge ya academics ni nani wa Njukini Secondary? Barisa yuko wapi? Anaitwa Barisa. Nakupatia hii mbele ya wazazi. 40,000. Watoto wabaki shule wakati wa likizo. Si tumekubaliana wazazi?
Tumekubaliana wazazi? Yaani jukumu lenyu ni kuachia tu yule mtoto aje wapi? Bwire ameshalipa pesa ya tuition, si ndio? Bwire ataleta chakula ya watoto kula wakiwa tuition, si ndio? Sasa basi, walimu, pesa ya tuition nimelipa, watoto wamekubali, dada zangu na kaka zangu wadogo. Hebu nione wale walimu wa sekondari, hebu tuwapigie makofi hao wangwana. Yaani hebu niwaulize, hapa kuna digrii moja, kuna digrii mbili, kuna digrii ya tatu, kuna digrii ya nne, digrii ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ukiongeza na hii ya 10 na ya mwalimu mkuu ya 11, tunashindwa kutoa watoto 10 waende university. 10 peke yake, only 10. C plus peke yake, C plus and above, only 10. Tunashindwa kweli? Wazazi oye! Wazazi oye! Hebu tupige makofi. C plus 10 zimeshapatikana. Sasa mimi I'll come back again after 1 month. Nitarudi hapo baada ya mwezi mmoja. Nitaketi na nyinyi mniambie ni wapi pengine ambacho mimi ninafaa kukifanya tupate C plus 10. Lakini jamani, mkikosa kupata C plus 10 nitachekwa. Pesa ya tuition nimetoa, chakula nimeleta, baskeli nimeleta, vitabu nimeleta. Tukikosa C plus 10, yaani kwa nyinyi 10, kila mmoja atoe C plus yake. Twende kwa walimu wa primary. Hebu kuja. Nipe hiyo 30,000. Si sawa? Hebu simameni na nyinyi tuwaone. I want to tell you the truth. Hakuna class 8 ingine ambayo itakuwa NJUKINI kando na hii. Yaani hii ndio class 8 ya mwisho. And I think senior teacher yangu mkubwa Faith. Ako wapi senior teacher?
Hajasimama.
He's here. Na ninaona tena another senior teacher. Hebu njoo dadangu, njoo. Njoo na dadangu, mamangu, njoo, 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 njoo. Na huyu dada yetu huyu amevaa rangi ya serikali kuja pia. Na yule dada yetu mkubwa njoo pia. Just come, the one in green, come. Ni lugha gani nitaongea? Ni lugha gani tutaongea tupate 350 10 peke yake? Peke yake. Because nimeona tayari kuna mbili. Kuna mtoto ako na 400 na kuna mtoto ako na 380 na kuna mwingine ako na 325. So the only obligation tuko nayo ni kutafuta wengine saba, kwa sababu huyo wa 325, huyo wa 380 na huyo wa 400, hiyo ni 350 and above. Nini mtafanya? Because sasa nataka, I don't know, hawa kama wanaweza baki wakati huu wa tuition, muwafundishe. Mimi nitang'ang'ana kidogo, kile kidogo niko nacho nitumane, lakini wabaki shuleni hata kama ni kwa 4 hours, tuhakikishe kwamba tumemaliza ile syllabus yetu na tuhakikishe kwamba wanapata revision. Is it possible, my sister?
It is possible. Mnanihakikishia kabisa. Hebu tupigie 10, 350 and above 10. Na mimi nataka nikuhakikishie. How 350 and above. Obligation ya shule ambao wataenda ni etieni nyinyi. Nitaenda Pangani, nitaenda Alliance, nitaenda kuwapigia magoti maofisi wapate shule nzuri ambazo zitaenda kubadilisha na kutia moyo wale wengine. Asanteni sana. Hebu nione yule ambaye ameamua kuanzia leo anawekeza kwa elimu ya mtoto wake. Kabisa. Kabisa. Kwa moyo mmoja. Kweli kabisa. Tumekubaliana. Haya. Kama wewe ni wa class 8 unafanya mtihani, njoo hapa mbele. Kama wewe ni wa form 4 unafanya mtihani, njoo hapa mbele.